Moja ya taarifa ni kuhusiana na hatma ya kesi ya Mbowe kujulikana Ijumaa.
Mm. Ndio.
Ndio
Saa 56.
saa 56 zile.
Ndio.
Sasa ushahidi ulifungwa jana. Mmenielewa jamani?
Ndio.
Ndio.
Jana umeamua kufunga, mahakama imeamua kufunga ushahidi, lakini bila mtu mmoja muhimu kabisa, alikuwa DCI.
Ah.
Mzee Boaz, mstaafu.
Mstaafu yule sasa.
Boaz bwana hakuonekana katika wale mashahidi, na alikuwa mtu muhimu sana, mtu wa tatu huyu.
Hakutokea. Mashahidi.
Mm.
Kwa hiyo mzee Boaz imekuwaje?
Swali zuri.
Mzee Boaz vipi tena? Maanake hili jambo
Where are you? Where are you? Where are you?
Mzee Boaz.
mzee unamuuliza mzee Boaz?
Where are you? Mm. Where are you?
Ah.
Mm. Mm.
Mzee Boaz hakuonekana mstaafu.
Mm.
Mzee Boaz
Kwani ilikuwa wewe mashahidi wangapi jumla?
Kwa mashahidi nimeona orodha ilikuwa mashahidi wengi.
Ilikuwa wangapi?
Lakini wengi hawajatokea.
Kama 13 hivi au?
Sio 11.
Au 11?
Hapo mandikaje hapo?
Hapo wanasema mashahidi 11 wameyeyuka.
Mashahidi 11.
Wengi hao.
Mm.
11 wanajua ni wengi.
Kwa hiyo wale walikwenda pale 13 ambao
Wengi sana.
Mm.
wametoa ushahidi.
Kwa hiyo
Kwa hiyo 13 ongeza 11 24.
24.
Kwa hiyo ilikuwa wapeleke mashahidi 24 hao Jamhuri.
Eh.
Kwa mfano mzee Boaz yeye ndo aliagiza jalada hili lifunguliwe la kesi.
Yes, no DCI sasa.
Kama wakati huo akiwa DCI.
Akiwa DCI, akiwa DCI.
Sasa yani yeye sasa watu wanategemea kwamba yeye ndo
Kwa kesi yeye ndo kameshikilia kesi. Akapiga msumari wa mwisho.
akapiga sisi tunaweza kushindilia msumari wa mwisho.
Msumari wa mwisho. Kushindilia. Unajua unaushindilia
Unaushindilia kwa sababu msumari wewe upigi, ukiupiga unaweza ukaanguka bwana.
Kweli.
Unaushindilia uingie.
Unaushindilia yani uingie.
Lakini mzee Boaz hakuonekana.
Kwenda. Alikuwa mtu muhimu yule, anataka kumaliza kesi.
Azira mzee Boaz bwana siko
Kwa hiyo Jamhuri imepeleka 11, imepeleka 13.
13 ndio.
Basi tusubiri.
Basi subiri kwa sababu
Saa 56.
Kwa hiyo itaamuliwaje chumvi hiyo Ijumaa hiyo?
Ijumaa kwamba watasema, mahakama itasema kwamba ana kesi ya kujibu au la.
La.
Mm.
Ndio maana tunasema mbivu na mbichi.
Kwa hiyo kama na kesi kujibu wanaanza kujitetea sasa. Wanaanza kujitetea sasa kina Mbowe.
Anaanza kujitetea kwamba bwana ana kesi ya kujibu, wanaanza kujitetea.
Ndio.
Vinginevyo ndio
Hawa vingine basi yani
Kama hana kesi ya kujibu, free.
waende zao.
mnaanua jamvi.
Tunaanua jamvi.
Mnasema bwana anueni jamvi ili tukafanye shughuli kwengine.
Hamna shughuli hapo.
Unajua ukianua jamvi hapa maana tunaenda kufanya shughuli mkaendelea na mengine.
Shughuli imeondoka hiyo.